Ni kwamba kuna jamaa mmoja amegonga vichwa vya habari pale nchini Uingereza kuhusiana na swala hilo tunalijadili hapa, swala la ndoa za jinsia moja moja kwa moja. Na jamaa huyo taarifa yake iko pale kwenye Facebook yetu pia, tumeidondosha pale. Kivipi?
Fanyaje?
Ni katika mechi ya ligi kuu nchini Uingereza kati ya Sheffield United na Liverpool. Mechi hii ilipigwa tarehe 12, Jumatano ya tarehe 12 mwezi huu wa Disemba.
Yeah.
Nahodha wa klabu ya Sheffield United Anel Ahmedhodžić yeye alikataa kuvalia kitambaa cha rangi za upinde wa mvua. Yeye alikataa. Nyota huyo raia wa Bosnia alikataa kuvaa kitambaa cha unahodha chenye rangi za upinde wa mvua na hakuna taarifa rasmi iliyosema sababu ya yeye kufanya hivyo, lakini inakisiwa kuwa ni kukataa kuunga mkono mapenzi ya jinsia moja.
Yes.
Manahodha wote wa klabu ya ligi kuu nchini Uingereza wote walitakiwa kuvaa kitambaa hicho kile ambacho kina zile rainbow laces wakati wa michezo ya wikendi iliyopita pamoja na wiki hiyo. Lakini yeye Ahmedhodžić yeye alikataa kufanya hivyo.
Yes.
Picha inayozagaa mitandaoni inamuonyesha yeye akiwa na ile armband ya kawaida huku akiwa na Van Dijk na ambaye yeye ana armband hiyo
Yes. Ya LGBTQ.
ya rainbow laces hizo na ambazo inatajwa kuwa ni kuonyesha uzalendo na kuunga mkono.
Kuunga mkono watu wao.
Kocha wake aliulizwa kuhusiana na hilo. Akaulizwa, je, meneja, unaofahamu kwamba mchezaji wako amekataa kuvalia armband na ambayo ilifaa kuhitajika? Akasema sijui, sio uamuzi wa klabu, ni uamuzi wake binafsi na sijui kwa nini alifanya vile.
Yes.
Katika mchezo huo Liverpool iliipiga Sheffield United magoli 2-0. Mechi hiyo iliyogaragaziwa katika uga wao wa nyumbani wa Bramall Lane. Hivyo yeye ni mmoja kwa wale ambao waliamua kusimama kidete tu na kusema kwamba liwalo na liwe, hawataunga mkono mapenzi ya jinsia moja.
Yes.
Na amekataa kabisa.
Yes.
Hata mechi iliyofuata wikendi hiyo bado Adela alikataa.
Naendelea kukataa namna hiyo. Huyo ako sawa sawa kabisa. Endelee kukataa namna hiyo kwa sababu kuna tabia mbaya hatuwezi ruhusu hii dunia.